Kila tunapopata nafasi, kila tunapopata kukutana na wananchi, kila tunapokuwa na vikao na hasa vinavyohusisha wanasiasa, tunawaomba sana. Hii ni kelele yetu ya kila mara. Tunaomba sana kwamba taarifa za utunzaji wa miundombinu hii ifikishwe kwa wananchi, kwa sababu wao ndio wako huko miundombinu iliko. Sasa kama hawajui na wakafanya wanayofanya wao kwa manufaa yao madogo, wakaiharibu, mwisho wa siku inarudi kwao. Kwa mfano, hii mifereji inayojengwa, watakapotupa takataka ngumu na mambao nini whatever, vikenda vikaziba, shida inarudi kwao hao. Kwa tunachofanya na ninachotolea wito sasa kwa wananchi wa maeneo haya ni kuilinda hii miundombinu na kuhakikisha kwamba takataka ambazo hazitakii kuingia zisiingie, kuwe na utaratibu mwingine wa kuzikusanya na hasa takataka ngumu. Kwa hiyo ni wito wangu kwao, kwa ajili ya manufaa yao na nchi na vizazi vya sasa na vijavyo, wajitahidi kuilinda miundombinu hii. Waliopo wanajua adha kiasi gani umeipata, na sasa tunajaribu kuondoa adha hiyo, halafu sasa waanze tena kuturudisha nyuma, nafikiri watakuwa hawajitendei haki na hawaitendei haki serikali.
Mkuu wa TARURA na tumeongozana na bodi ya TARURA, kwa maana mwenyekiti na wajumbe pamoja na wanaosimamia mradi huu wa EMDP. Nadhani asubuhi kama mlivyoona pale tulianza kwa kupewa maendeleo ya miradi na changamoto walizonazo, na baadaye tukatoka kuja kutembelea miradi kujionea wenyewe ni kazi gani zinaendelea na hizo changamoto ambazo wametupa. Kitu kikubwa sana ambacho nimekiona na ambacho tunahitaji sisi kama TARURA tukifanyie kazi ni kuhusiana na matengenezo ya hizi kazi ambazo zimekamilika. Ujumla kazi iliyofanyika ni kubwa na sehemu kubwa ni nzuri, ukiacha hizo changamoto chache chache ambazo tumeelezewa leo asubuhi, lakini bado nafikiri changamoto ya matengenezo ya haswa barabara hizi ambazo zimekamilika ndio ambayo itabidi tuongeze nguvu sasa kwa watu wetu ambao wamepewa dhamana ya kusimamia matengenezo ya hizi barabara. Kama mlivyopita wenyewe mliona maeneo mengi mifereji imejaa uchafu, imejaa matakataka. Yaani impression ambayo imeonekana ni kama vile hii mifereji haina wenyewe, lakini hili tumelichukua, mimi kama mtendaji mkuu nimelichukua na nitaenda kulifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba tunazitunza hizi barabara ziweze kufikia ule muda wake ambao umesanifiwa. Hatua ya majadiliano kati ya serikali na Benki ya Dunia ambao ndio wanafadhili, ambao ndio watatupa mkopo nafuu kwa ajili ya hiyo awamu ya pili. Lakini design ya mradi wa awamu ya pili yenyewe imeshakamilika na barabara zimekuwa identified pamoja na maeneo mengine, kwa mfano masoko, yote vimeshakuwa identified. Kwa hiyo sasa kinachosubiriwa sasa ni kati ya serikali na Benki ya Dunia kukubaliana ili hiyo awamu iweze kuanza.